Unamaanisha nini wewe?
Nahisi kupotea kwake Kitufe kunahusika moja kwa moja kuhusiana na tukio lako wewe na Adery, kwa sababu usiku ule ule ambao wewe ulipotea na ndio usiku huo huo ambao Kitufe aliondoka nyumbani kwao. Ila tofauti yenu nyie ni kitu kimoja tu.
Nataka umwachie na usitishe mara moja zoezi la kutaka kumfanya ndondocha, kwa sababu na yeye ulimpata kwenye mission ya kuifanya kazi yangu. Kwa hiyo kama mimi sina maana, nategemea na yeye hatakuwa na maana kwako. Mwachie.
Wewe ulijikuta umelala porini, ila yeye Kitufe mpaka sasa hivi hajapatikana.
I promise you, nitakuua wewe.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Kaka, kaka. Nimechoka sasa.
Pole.
Asante. Yaani nimetoka kuulizia kule sasa hivi hapa. Wameniambia ndio umetoka sio muda mrefu, nikaamua nikukimbilie.
Kweli. Ni kweli kabisa kwa sababu nimekuangalia pale wakati wengine wanaendelea na usafi sijakuona. Na mimi kwa kuwa nilikuwa na haraka nikasema niondoke alafu nitakuaga kwenye simu.
Ah, sawa, maana mimi nilikuwa ofisini kwa baba mara moja. Ndio maana hata wakati unaondoka hata sijakuona. Lakini mimi ningependa nikushukuru sana kwa kujitolea kuja kufanya usafi kanisani kwetu. Sikutegemea kabisa yani kama utakuja. Maana nilikupa taarifa muda ukiwa umeshaenda. Nakushukuru sana. Lakini nasikitika umechelewa ibada kaka. Kwa sababu tulianza na ibada alafu ndo tukafanya usafi.
Hilo kweli nakiri kwamba nimechelewa ibada kwa sababu nilichelewa kidogo kuamka. Inakuja kushtuka naona muda ushaenda, lakini nikasema ni bora kuchelewa kuliko kutofika kabisa. Kwa hiyo ndo nikaona nije haraka. Bahati nzuri nikakuta wenzangu ndo wanafanya usafi, nikaona nishike katika usafi, alafu ibada itakuwa siku nyingine. Siku nyingine nitajitahidi niwahi na ibada pia.
Ah, sawa. Lakini samahani kaka Adery, nilikuwa naomba kama dakika 5 tu nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Ah, okay. Na yeye awepo au aondoke?
Kama unaweza ukatuacha samahani lakini.
Anaweza tu, hana shida. Eti, si hauna shida. Sasa panga langu mimi naomba uniachie.
Sawa.
Haya.
Ah, kuja mimi niwaache. Aya, kwa heri. Jumapili uje kanisani. Sawa.
Jirani yangu yule.
Ah, sawa sawa.
Niambie.
Kaka Adery, unajua baba ameniambia kila nitakapokuwa naomba nijifungamanishe na familia yako. Yaani kwa kifupi, mimi ndo nimepewa jukumu la kukuombea wewe na familia yako. Na ndo maana huwa nakutafuta kila siku kwa ajili ya kufanya maombi. Kwa sababu nimepewa jukumu la kukuombea wewe mara kwa mara na kukufanya wewe umrejee Mungu katika roho na kweli. Lakini sasa jana usiku wakati nafanya maombi kwa ajili ya kuiombea familia yako, Roho Mtakatifu alinionyesha kwamba nyumbani kwako kuna kitu ambacho sio kizuri. Na kitu hicho Kina nguvu za giza, kimefichwa nyumbani kwako.
Kuna kitu ambacho sio kizuri, kina nguvu za giza kimeletwa nyumbani kwangu. Kitu gani hicho? Na nani kakificha pale? Eh?
Kusema kweli sijui. Japokuwa leo Mtakatifu alinionyesha, lakini hakuniambia ni kitu gani na hakunionyesha zaidi nani amekileta pale nyumbani kwako. Na ndio maana nikaamua nikudokezee wewe kwanza. Baada ya hapo nitaenda kuongea na baba ili tuje nyumbani kwako tufanye maombi.
Ni kama nakuelewa hivi. Kama nakuelewa. Nadhani hicho kitu ambacho nakizungumzia kwamba kina nguvu za giza ndani yake na kipo nyumbani kwangu, mimi nahisi ni shemeji yangu. Huyo ni shemeji yangu kabisa. Kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nishakusimulia mwanzo, shemeji yangu alipata matatizo baada ya kufika pale nyumbani kwangu, hata kabla yangu. Alikuja akiwa mzima kabisa wa afya, lakini baada ya kukaa pale wiki tu, mara ghafla akaumwa. Akaumwa ukichaa, yani akili zake kama haziko sawa, zimemluka. Na kusema kweli, pale nyumbani anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani ni vituko na yeye na vituko. Aishiwi yani. Kwa hiyo nadhani kama Roho Mtakatifu wako amekuonyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa nyumbani kwangu, nadhani ni huyo shemeji yangu. Nadhani ndio yeye ambaye anahitaji kuombewa. Kwa sababu kadri kunavyozidi kucha, anakuja na vituko vipya.
Naitwa Dorini. Dorini Witch Doctor. Nitaka nianzishe biashara kutapeli watu mtandaoni, lakini kagundua sina simu kubwa smartphone. Sasa nitatapelije watu na sina simu? Hapo hapo wazo likanijia, mimi na akili wewe. Nikaamua nianzishe biashara uganga kienyeji. Yaani biashara nzuri na itanilipa kweli yani. Na uganga wangu naufanyia hapa hapa nyumbani kwa shemeji, siendi popote. Shemeji akinikomalia namlipa buku kwa siku. Najua tu hawezi kukataa kwa sababu buku kubwa ndio. Hawezi kunikatalia. Ila akiendelea kunikomalia, oh, mimi sitaki ufanye biashara uganga hapa, toka, naenda hata Kariakoo na kodi frame. Kwani shilingi ngapi bwana? Mimi hela nazo, nitachukua frame Kariakoo naendeleza biashara yangu ya uganga. Biashara yangu ya uganga kienyeji siwezi kuiacha na mpaka tu nitafanya. Na mteja wa kwanza akija tu akiniuliza umetoka wapi, namwambia mimi ni mganga kutoka Sumbawanga.
Shemeji yangu yuko katika hali ngumu sana, na nadhani anahitaji maombi yenu. Kwa hiyo nadhani ndo hicho kitu ambacho umeonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba hakipo sawa ndani kwangu. Yule ana uchawi katika kichwa chake, na ndio maana anafanya yale yote, kwa sababu alikuwa mzima kabisa. Alikuwa mzima yule.
Pole sana kaka Adeli.
Nashukuru.
Ninachokusisitiza mimi ni vizuri sana kufanya maombi. Fanya maombi kila siku, usichoke. Kila saa, kila wakati, unapolala, unapotembea, kote tembea na Bwana Yesu. Mimi na imani kama utafanya ibada kila siku, Mwenyezi Mungu atakufungua. Hata hayo mashetani, maroho machafu yanayokaa yanayoandama familia yako yatashindwa kwa jina la Bwana. Mimi na imani hiyo kaka Adeli. Maana shetani akishaanza kumtawala mwanadamu ni vigumu sana kumwachia. Tumemshinda, lakini mimi na imani atarudi tena. Hivyo tupambane kadri ya uwezo wetu, tuishinde hilo chafu. Lakini pia kaka Adeli, wakati natoka kule, baba alisema kwamba ana mazungumzo na wewe.
Sidhani kama atakuwa na kitu cha maana sana, ila nina imani anataka kukufanyia maombi ili unapotoka hapa utembee na damu ya Bwana Yesu.
Ema, mimi naomba tu utaniombea msamaha kwa mzee. Sitaweza kumuona kwa sasa hivi kwa sababu kama unavyoona muda ushaenda. Na leo ndo inabidi nirudi kazini kwa sababu kama unavyojua nimelala kitandani muda kidogo. Baada ya kutoka hospitali nilipewa muda wa siku 2-3 nikapumzike nyumbani. Kwa hiyo leo ndo siku ya kwanza kuingia kazini baada ya kupitia yale yote ambayo nimeyapitia. Kwa hiyo naona kama haitopendeza, ndo siku ya kwanza naingia kazini baada ya kupewa likizo fupi ya upendeleo tena, alafu nifike kazini nikiwa nimechelewa. Naona haitakuwa sawa. Mimi naomba sasa hivi uniache kwanza niende nyumbani nikajiandae haraka nielekee kazini. Alafu nadhani hayo maombi na nini hiyo mnaotaka kuniombea, hata nikirudi nitapitia hapa mtaniombea, basi kila kitu kitaenda sawa. Au pia mimi naweza hata nikajiombea kabla sijaenda kazini.
Sawa, basi nikutakie kazi njema.
Asante.
Bwana akutangulie.
Amina.
Madam, usitaki kushindana na mganga Kalulete kwa sababu ni hatari sana, na usitake huyu mtu achiliwe huru aliopatikana kwenye misheni yako, kwa sababu haitakuwa rahisi kama unavyofikiria. Mganga Kalulete akianzaga prosesi zake za mtu kumfanya msukule, hamwachiliage kirahisi rahisi. Vinginevyo wewe utaungana na huyo mtu, wote mtakuwa misukule.
Eti msukule? Hivi wewe unafikiri mimi naweza kufanya msukule kirahisi rahisi namna hiyo?
Tatizo wewe hujui. Wewe ni mbishi madam. Mganga Kalulete ni katili. Yaani ana roho mbaya mpaka hiyo roho mbaya yenyewe inamuogopa. Fikiria madam, kama mtu aliweza kuwaua wazazi wake tena kumzaa kwa kuwakata shingo ili tu apate uganga, na ikutosha, baada ya kuwakata shingo wakiwa na tapatapa pale chini, walivyokata roho tu akachukua viwiliwili akaenda kuvitupa mtoni, vikaenda na maji. Lakini pia fikiria, mimi Kikaragosi ni ndugu yake, ndugu binamu. Baada ya kumaliza form 4 nilimtafuta mganga Kalulete, nikamwambia binamu, mimi sina kazi, nitafutie mchongo huko. Akanivuta wote tukaa huko katika masuala ya kiganga, akaniwekeakea vidawa, nikawa na vigugu fulani hivi. Tena unavyoniona hapa, nimefanya kazi nyingi na nyingi na nyingi za mganga Kalulete. Nimeenda naye Qatar, tumefanya kazi kuwasaidia Waarabu, na aliniahidi vitu vingi sana. Aliniambia mara nitakupa hela, utakuwa mganga wa kimataifa, lakini vyote ni uongo mtupu. Baada ya kufanya kazi zake zote hajanipa hata shilingi 50. Lakini leo nimekosea kazi yake, nimefanya mistake kidogo tu kupoteza muhuri wake wa kichawi. Lakini angalia tukio alilonifanyia ile. Ajali kabisa. Amenipokonya nguvu zangu zote. Angalia vazi nililovaa madam. Mimi nilikuwa nimevaa mikanda miwili, yaani ikimaanisha na nyota mbili. Lakini sasa hivi na nyota moja, vazi na mkanda mmoja. Na ikuishia hapo. Akachukua na mkono wangu wa maiti. Ndio maana sasa hivi ili vazi sitoi mkono nje. Yaani hapa ni kama nimeshushwa cheo tu. Ndio maana nakuambia huyu mtu hafai. Madam, bora uondoke. Kalulete ni katili, atakuua. Acha kupang'ang'ania hapa.
Bwana wewe, hizo hasira zake aliniletea mimi? Nakuuliza, hasira zake aliniletea mimi? Na hivyo unavyosema tunapang'ang'ania. Kwa kipi hasa? Kwa kipi nakuuliza? Kwa hivi vilinge vyenu au?
Hakuna chochote kunachojivunia mimi. Nalala mapolini, nang'atwa na mbu, mimaji michafu kama hivyo, nakupa minyoka mimi, wadudu kibao wananing'ata. Alafu nasema leo tunapang'ang'ania. Kwa kipi hasa? Yaani mimi nalala huko mapolini, hapa kijumba chake kipo, lakini hataki hata tulale. Eti nasema au cha mizimu. Mizimu kitu gani hasa? Mimi mwenyewe nimechoka. Nipo tayari kuondoka hata sasa hivi. Na tayari nimeshajiandaa hivi unavyoniona. Nimeshajiandaa kwa kila kitu. Mpaka nywele nimesuka. Tayari kwa kurudi kijijini kwetu kwa sababu sijaua mimi kule. Ila siwezi kuondoka nikamwacha huyu kijana asiyekuwa na hatia mkamfanya ndondocha. Kwa sababu mimi sina maana. Mimi ninalana na mikosi. Ina maana naye pia hatakuwa na maana yote kwenu. Nataka muachie na mimi ndo nitaondoka. Upo. Yaani hapa siwezi kuondoka mimi. Afe kipa, afe beki, mpaka kieleweke. Simuogopi mimi. Yaani simuogopi kwa chochote kile. Simuogopi.
Yaani mimi nina bahati, yaani Mungu kanirahisishia sana, nafanya kazi yangu vizuri. Maana wakati nazurura zurura mundani natafuta ya manguo mekundu ya uganga na ipoda nilojipaka, katika kuzurura zurura mle ndani sana chungulia uvunguni kwa kitanda cha Kase, nikakutana na hichi kitu. Sijui ni kitu gani hichi. Mimi nimekikuta tu uvunguni kwa Kase, nilivyokiona tu nikasema hichi kitu kitanifaa kwenye uganga wangu, hichi kitanifaa sana. Yaani mimi nina bahati sana mimi. Na hichi kitu sijui Kase kakitoa wapi hichi. Sio nikitoa wapi hichi mwenyewe, itakuwa tu katika kuzulazula huko njiani kakiokota, kakichezea, kakichoka, kakitupa uvunguni. Na mimi nimekiokota kitanisaidia hichi. Yaani mtu akija akikiona hichi kidude hichi na manguo mekundu nilovaa, achomoke, atajua mimi ni mganga ukweli. Lazima nipige hela hapa.
Madam, unachekesha. Yaani unachekesha kiasi kwamba sijawahi kuona. Sijui ujasiri wako umeutolea wapi. Sijui umevuta bangi mwenzetu. Acha kukaza fuvu. Yaani huyo kijana unayemzungumzia ambaye amewekwa msukule kwa sababu yako, afiki hata tone ya thamani ya muhuri wa mganga Kalulete ambao umepotea. Yaani haufikii kabisa. Ule muhuri wa thamani sana kwa watu wenye nguvu za giza na waganga, na sio kwa waganga na wachawi tu. Hata akatokea mtu wa kawaida ambaye ana nguvu kabisa akakiokota kile kibuyu chenye muhuri wa kichawi, anaweza akakiamuru kimfanyie mambo haya matatu na kikatenda. Kwa hiyo madam, usitake kifo tu, kwa sababu ushajiandaa, umeenda umesuka, ondoka tu, ingia ndani, chukua begi lako, rudi kijijini, kwa sababu ukitaka kupang'ang'ania hapa haifiki hata jioni, mganga Kalulete atakuua. Sioni maana kabisa wewe kupang'ang'ania hapa, kwa sababu mimi nakupenda madam. Mimi na wewe tumeishi vizuri hapa katika hivi vilinge, na sitaki mwisho wako uwe mbaya. Kwa hiyo rudi tu kijijini, uende ukalime kijijini, hujaua madam, wala hujafanya baya. Rudi kwa wazazi wako.
Kikaragosi. Sawa, nimekubali. Mimi naondoka. Lakini sitoweza kukubali kuliacha hili. Nitarudi tu. Nitarudi kulipiza kisasi. Kwa sababu mtu haiwezekani ananitukana mimi eti kwamba mimi nina mikosi. Nimemletea laana kwenye kilinge chake. Kweli? Anathubutu mimi kuniambia hivyo? Yaani hata wazazi wangu wenyewe hawajai kunitukana matusi kama hayo. Yeye ni nani hasa? Kikaragosi. Mimi naondoka. Hata kama sijalipiza mimi kisasi, lakini kizazi changu kitakuja kulipiza kisasi.
Mbona wateja wenyewe hawaji sasa? Maana nimekaa hapa nusu saa nzima simuoni hata mtu akija. Nimetandika kilinge changu vizuri, nimependeza mwenyewe hapa, naonekana kama mganga ukweli, lakini watu hata hawaji. Ina maana watu hawaumwi mtaa huu. Biashara yenyewe mbona inaenda kuwa ngumu sasa mpaka inanikatisha tamaa. Ah, itakuwa. Ah! Kumbe geti limefungwa. Nimesahau kufungua geti ndio maana watu hawanioni. Ngoja niwafuate huko huko nje sasa. Nikimwona mtu anapita namleta huko ndani, namwambia twende nikakutibie, mimi ni mganga kutoka Sumbawanga. Ngoja niweke kibuyu changu chini niwafuate huko huko. Nimepata wazo jingine sasa hivi. Nikienda hivi kama kijana hawataniamini, watajua mimi nataka kuwatapeli kwa sababu waganga wengi wazee. Sasa mimi nikijifanya kijana kama hivi wakiniona hawawezi kuja. Sasa nibadilisha wazo. Ngoja nitembee kama kizee, nijifanye kama mimi bibi mzee. Ngoja niende, lazima tu atakuja. Wakiniona hivi watakuja tu, watajua mimi mzee. Binti, binti, we dada. Wewe.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha.
Habari yako mjukuu wangu? Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu. Mimi ni mganga kutoka Sumbawanga. Twende ndani nikakutibie upate mume uolewe.
Mimi mwanafunzi.
Amenigundua kama mimi sio mzee. Namwambia nimfanyie dawa apate mume aolewe, kumbe mwanafunzi anasoma. Ona nishajichanganya sasa. Ah, plani imefeli.
Lakini Kikaragosi, unajua nimeangalia kwenye lile begi langu la nguo, nimekuta nguo zangu nyingine hazipo. Sasa nimekumbuka kumbe niliziacha kule kwa Adeli, nilizifua nikazianika ndani ya store. Sasa nilikuwa naomba ubadilishe hizo nguo zako, uvae nguo za kawaida ili uweze kunifuatia nguo zangu. Si unakumbuka alishanifukuza kule? Na pia unakumbuka vizuri vitu ambavyo nimemfanyia Adeli. Kwa hiyo hata kama akiniona itakuwa kasheshe. Kwa hiyo siwezi yani. Naomba unisaidie kwa hilo Kikaragosi. Nifuatie nguo zangu tafadhali.
Hii? Mimi niende tena uraiani wakati mimi naumwa na mbavu huku inaniuma hapa, yenyewe najitahidi tu kuongea, alafu nataka tena mimi niende huko. Ah, mimi siwezi kwenda. Kwanza mimi naogopa nikienda huko nikutana tena na ule mtoto akanitengua tena mavu ya pili na kiuno kabisa. Eh? Wewe nenda tu huko nyumbani, sijui kwa Adeli, sijui nani yako. Nenda kachukue nguo zako uondoke. Ila kuhusu mimi niende tena huko, hapana.
Da! Yani hapa nishafeli hapa, nimefeli kabisa yani. Alafu hii mbinu ya kujifanya bibi niachane nayo kabisa, nibaki mimi kama mimi. Ona sasa nishamkosa mteja, mteja nimemkosa hivi hivi yani. Da, yani hapa nishafeli yani, nimeharibu kila kitu. Sasa hapa siingii tena ndani. Ngoja hapa niende mapolini huko nikachimbe chimbe dawa mamiti shamba, nije hapa niyaponde ponde niajaze kwenye madumu. Akijichanganya tu mteja akaingia mkenge akaja kwangu, namnywesha hiyo mimiti nijipatie mihela. Ngoja niondoke sasa niende mapolini.
Chenyewe. Sasa amekiweka nani? Jamani. Ona. Hii.
Unathubutu vipi? Unathubutu vipi kurudi tena nyumbani kwangu baada ya yale yote uliyofanya? Nisikize labda Kidude. Umenikwamisha sana katika maisha yangu. Umenifanyia unyama ambao hata sikustahili. Ulinipeleka sehemu ambayo sikustahili hata kwenda. Ili yale hakuna chochote kibaya ambacho nilikuwa nimekufanyia. Ulitaka kuniua, ila Mwenyezi Mungu amenisimamia na kuniongoza mpaka nikasimama tena. Sasa nimesimama, wewe kwa kujiamini unarudi tena kuniwangia na kufanya upumbavu wako nyumbani kwangu, tena mlango mkuu wa kutokea mchana kweupe. Unathubutu vipi? Labda nikwambie kitu kimoja Kidude. Kwa yote uliyokuwa umenifanyia, nilikuwa nishaamua kumwachia Mungu. Lakini sasa kwa kuwa umeamua kujileta nyumbani kwangu tena, na kuahidi safari hii simwachii Mwenyezi Mungu. Namalizana na wewe tena hapa hapa.
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu